Jeshi la Polisi kanda ya Tarime Rorya kwa kushirikiana na Kikosi kazi cha kupambana na ujangili cha taifa tarehe 10 mwezi huu wa 9 majira ya saa 10:40 eneo la mlima Chambili uliopo mtaa wa Nyamitembe kata ya Turwa tarafa ya Inchage wilaya hii ya Tarime mkoa huu. Kikosi kazi cha taifa hicho kwa tulishirikiana nao na kufanikiwa kukamata watu wanne wakiwa na vipande 7 vya nyara za serikali meno ya tembo. Watu hao mmoja anaitwa Nyasairo Chacha na miaka 64, yeye mkazi wa kijiji cha Nyakunguru, na washirika wake wengine ni Magacha Makabara miaka 48, yeye mkazi wa mtaa wa Kiabakari wilaya Serengeti. Mwingine anaitwa Salia Marwa Salia miaka 64, mkazi wa Mugumu Serengeti, na wa mwisho ni Joseph Bennett miaka 61, mkazi wa kitongoji cha Nyamitambi wilaya Tarime. Yaani ilikuwa ni biashara walifanyia kwenye mlima huu unaitwa Chambili. Sasa sisi hao kikosi cha taifa kupambana na ujangili tukashirikiana nao tukafanikiwa kuwakamata. Hivi vipande 7 thamani yake kilo zake ni kilo 7.62, thamani yake ni milioni 103,695. Ni wito tu kwamba hii biashara siku hizi ungeiacha, serikali haitafumbia macho, na jinsi waliopanga ni kisayansi sana, huwezi kugundua tukutana nao njiani. Mfano, haya meno yalikunjwa hivi yakawekwa kwenye mfuko huu. Huu hapa kwanza, yote yakakunjwa kwa mfuko huu, yakawekwa humu kwenye mfuko huu ndani. Hili hapa ikazuia hapa chini. Walipomaliza kidogo wakafua kwenye mfuko huu tena. Walipomaliza wakafua kwenye mfuko huu tena. Baadaye ndio wakawa kwenye mpira. Wakazungusha na mpira huu. Baadaye wakawa kwenye begi hii. Kwa hiyo huwezi kujua kama huyu kuna nyara za serikali jinsi wanavyoficha. Wanafahamu biashara haramu, wanafahamu kama